Kwa
Mwema.
Mungu ni mwema.
mbantu ambaye anatazama sasa hivi, natamani kujua kuhusiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa majukumu yake ni yapi, lakini pia mnahusika na nini na nini.
Zimamoto.
Ni miongoni mwa watu wachache ambao wanachanganya Jeshi la Zimamoto na moja kati ya majeshi mengine. Watu wengine wanashindwa kujua majukumu. Kuna mtu anaweza akamwambia bwana, nafikiri hata nyinyi mnakutana nayo, mtu anakupa jukumu, inawezekana bwana, hii si la kwetu, hii ni Jeshi la Zimamoto ndo kazi yao. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa majukumu yenu ni yapi na yapi, na mnagusa maeneo yapi?
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi ambalo lipo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuna majeshi takriban 4 na taasisi moja ya kiraia. Lipo Jeshi la Polisi Tanzania, lipo Jeshi la Magereza Tanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, Uhamiaji Tanzania. Taasisi ya kiraia inaitwa NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Sasa haya yote ni majeshi ambayo yapo kwenye chombo hiki kimoja, lakini majukumu yametofautiana. Na hata ukiangalia mafunzo ni yale yale ambayo yanatolewa ya kijeshi, matumizi ya silaha, mbinu za medani za kivita, kutuliza ghasia, kuweka amani na lakini inapofika kwenye baadhi ya majukumu ndipo hapo tunapotofautiana. Zimamoto na Uokoaji kama jeshi lenyewe dhima yake ni kuokoa maisha na mali za viumbe hai. Hata wenzetu kule wanasema usalama wa raia na mali zake.
Zake.
Sasa jeshi hili limeanzishwa mwaka 2007 chini ya sheria namba 14 ambayo ni kuokoa maisha na mali za viumbe hai. Kwenye nini? Kwenye majukumu yote ambayo ama kadhia zote ambazo zinatokana na asili ama zinasababishwa na sisi binadamu. Yaani tunashughulika na majanga yote ya asili yanayosababishwa na sisi binadamu. Ndipo limeumbwa jeshi hili ambalo kimfumo lipo Tanzania bara, linaongozwa na Afande Kamishna Jenerali ambaye amekasimu madaraka. Huku mikoani kuna makamanda wa mikoa. Dar es Salaam hapa tuna mikoa mitatu ya kizimamoto ukijumuisha na mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo mimi natokea Kinondoni, maana kuna kamanda wa mkoa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Lakini pia Temeke vile vile, Ilala vile vile, na huku Jeni ambapo nimesema. Mikoani pia utakuta watu kama hawa hapo. Majukumu yetu ni kuokoa maisha na mali za viumbe hai kupitia majanga yote ambayo yanatokea. Na sisi kupitia sheria hiyo ambayo nimeitaja, sheria namba 14 mwaka 2007, sisi ndio tuna mamlaka ya kuokoa maisha na mali za viumbe hai kupitia majanga yote. Sasa hayo majanga ya asili ambayo nimeyasema hapo ni kwamba utakuta kuna mafuriko, tetemeko la ardhi, vimbunga, maporomoko ya udongo, na majanga mengine ambayo tunajua mioto ambayo inatokea pengine ya asili milimani. Kule sisi kwa sababu tuna rasilimali vitu na rasilimali watu wale wenye weredi, tunakwenda eneo lile na kutoa kile kitu kinachoitwa maokozi, kufanya maokozi. Lengo ni kuweka ile hali ya usalama pale, kusitokee madhara ambayo ni kupoteza maisha ama mali ambazo pengine sisi kama binadamu tumezitafuta mara nyingi. Na jeshi letu ili halituishi kama kwenye kisiwa, tunashirikiana na wenzetu wa taasisi mbalimbali wenzetu za kijeshi. Na hata mimi pengine unaweza ukashangaa ukiuliza kituo chako wewe Kinondoni unatoka wapi? Natokea Lugalo jeshini pale 1MP.
Jeshi la Wananchi.
Tupo na wenzetu, hata baadhi ya operations utaona tunapatana hivi. Kwa hiyo ni chungu kimoja kwenye majukumu mbalimbali kabisa kabisa.
Kwa mnashirikiana na majeshi mengine katika
Hata baadhi ya mitambo na nini inashirikiana, kama hapo unaona au ni jeshi la wananchi hao ambao nao wamepata training kutoka kwetu, na sisi pia kuna baadhi ya training pia tunazichukua kutoka kwao.
Jeshi la Wananchi, Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna lengo moja ipi ya kuweka usalama huku uraiani Tanzania nzima. Yes. Tuna majukumu mbalimbali, mengine ni kusoma ramani at designing stage. Lengo ni kuweka usalama kule ambapo tunaishi, tunapofanya majukumu yetu. Lakini pia hili ambalo limenileta sasa hivi mimi la kutoa elimu, na tunatoa elimu kwa umma. Kila mkoa kuna maafisa habari ambao majukumu yao ni kutumia hizi nyanja, vyombo vya habari, mikusanyiko ya watu kwenye taasisi mbalimbali za dini, shuleni, kokote kule. Hata ukikutana na mimi pengine unahitaji kufahamu kitu fulani, tupo kwa ajili ya kuyatekeleza hayo.
Wakati unataja hapo moja ya majukumu, ukasema na baadhi ya majanga ambayo huwa mnaenda kufanya kazi zenu ni pamoja na swala la mafuriko, vimbunga.
Naam. Naam.
Tumeshuhudia hivi katikati mvua zimekuwa nyingi sana ambazo zimeleta madhara makubwa sana kwa wananchi.
Ni kweli kabisa.
Tunatamani kujua kwa upande wenu ni jitihada gani ambazo mlizifanya na kumake sure kwamba mnaokoa, kwa sababu tunajua kuna watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza mali zao, lakini kwa kiasi gani mlifanikiwa kuokoa na kuwasaidia wananchi ambao walipatwa na majanga hayo?
Ni kweli kabisa. Kwa sababu nilisema tunashirikiana moja kwa moja na taasisi nyenzetu za kiserikali, kwa maana tunafanya kazi sambamba kabisa na mamlaka ya hali ya hewa pindi ambapo wanatoa zile tabiri, na sisi kwa sababu tayari tumebobea kwenye hivyo vitu, tumeweza kwa kweli kupita kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kwanza kuweza kutoa elimu kwa hii umma ni jinsi gani ambavyo wanapaswa wajiandae dhidi ya majanga mbalimbali. Sio kwamba tu jukumu letu kwamba litakapotokea kwa sababu tuna rasilimali vitu na rasilimali watu wenye weledi ndio twende kuwasaidia, lakini approach yetu kubwa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kinga na tahadhari, kwamba kweli kuna matukio ambayo tunayabashiri yanaweza yakatokea baadaye. Sisi kama jamii katika kuangalia uthamani wa mali zetu na uhai wetu, tutafanya nini sasa dhidi ya hivi vitu. Kwa hiyo tulikuwa na mipango kazi madhubuti ambayo tulifanya kupita kwenye vituo mbalimbali hivi vya habari, lakini mikusanyiko mbalimbali kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, kuzungumza na hii jamii ni jinsi gani ambavyo kwamba itatokea kadhia kama hii hapa. Nyinyi watu ambao pengine mnakaa sehemu hatarishi, nyinyi watu ambao mpo kwenye hii jamii na hata watu ambao hampo sehemu hatarishi, ni vitu gani ambavyo mnapaswa mchukue tahadhari. Wengine tulikuwa tukiwashauri wahame, wengine tulikuwa tukiwashauri ama tukiwahusia, wengine tulikuwa tukiwashauri kwa kuwapatia namba zetu mbalimbali za dharura. Lengo ni kushirikiana. Sasa pindi itakapotokea, kwa sababu sisi binadamu tuna yetu, hawa wanaongea, wenye mamlaka wanaongea, watu wakubwa fulani wanazungumza, taasisi fulani zinahusia na kusisitiza kwamba itatokea hivi vitu, lakini kwa bahati mbaya labda kimfumo kwenye maisha yetu labda kunaweza kukawa na changamoto ya kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Sasa unakuta baadhi tayari ile changamoto inawakuta hapo, wengine wanasombwa na maji. Sasa sisi kwa sababu tuna vile vitu ambavyo vinasaidia vile vitu, tunapoitwa sehemu tunakwenda moja kwa moja bila gharama yoyote, kutumia zile rasilimali ambavyo nilisema kama rescue boats, tuna wataalamu wale wa kudive kwenda kuokoa wale binadamu ambao wamepata shida, pengine wasipate madhara zaidi, na hata wale ambao wamepata shida kwa bahati mbaya, basi kuwasaidia wahifadhi vizuri.
Kusaidia.
Sawa, kwa Mbantu ambaye sasa hivi anatazama hivi sasa kupitia The Bantu, natamani kujua ajali za moto zimekuwa zinatokea mara kadhaa katika maeneo tofauti tofauti. Kitu gani cha kwanza mtu anatakiwa akifanye endapo itatokea ajali ya moto, aidha kwenye nyumba au sehemu yoyote, sehemu za biashara? Watu wengi wamekuwa na maswali, mwingine anakuwa hajui nini cha kufanya, anatakiwa afanye nini, na kuna wengine pia ambao hata hizo namba za kuweza kupiga aidha hawajui au wengine hawafuatilii.
Hawajui.
Sasa cha kwanza mtu anatakiwa afanye nini ikitokea endapo ajali ya moto?
Kama faida ambayo tulio wengi tunapaswa tuipate kuanzia leo, tuwe na hiyo approach, tujiandae dhidi ya majanga mbalimbali. Hata nyinyi wanahabari wenzangu hapa nikiwauliza, je, mmejiandaa vipi dhidi ya majanga ambayo yapo? Unajua kwa nini nasema yapo? Kwa sababu tupo kwenye mazingira, tupo kwenye sehemu ambazo kwa namna moja ama nyingine, kama sio sisi ndani ya hiyo jengo ambalo tunaishi, ambalo tunafanya kazi, kumbe labda tunaweza tukasababishiwa na wengine. Je, tuna vitu ambazo vitaweza kutusaidia? Tuna vitu ambavyo Utaweza kusaidiwa na watu wengine. Ndipo pale wanaposema, je, mna fire extinguisher, vifaa vya kuzima, mna namba mbalimbali za simu, ili kama tatizo limekuwa kubwa basi uweze kuita taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia. Sio zimamoto peke yake. Hapo tunashirikiana, kuna TANESCO, hapo tunashirikiana na Jeshi la Polisi Tanzania kwa ajili ya usalama wa mali, hapo tunashirikiana na Msalaba Mwekundu kwa maana huduma ya kwanza na kadhalika na kadhalika. Sasa faida hapo tutaipata, kumbe hata likitokea sisi tuweze. Sasa tukirudi hapo ambapo umeniuliza kwamba
Mtu afanye nini?
Mtu afanye nini kwa mara ya kwanza kabisa? Sababu tulisisitiza kwenye elimu zetu tusipanic. Kumbe cha kufanya kabisa, ondoa miundombinu ya umeme kwenye jengo lile pale, ili kutokuweza kusambaza ule moto kiurahisi kwenye jengo lile pale.
Jengo lile,
Lakini pia faida yake ni kwamba utaweza kutumia hata vizima moto vingine ambavyo vipo ambavyo tumevizoea zaidi. Na hata kwenye hilo hapo tunaweza tukasema kwamba mara nyingi vile tulivyovizoea vinaweza vikatuletea shida, kwamba unaweza ukatumia yale maji ambayo yamezoeleka. Kumbe usipoondoa miundombinu ile ya umeme, kwa maana kuzima kwenye main switch, kwamba utaweza hata wewe kupata shida, kwa sababu maji ni kipitisho kizuri cha nini? Cha umeme. Kumbe utapigwa shoti hapo.
Utapigwa shoti sasa.
Pia unaweza ukapoteza maisha. Basi baada ya kufanya hivyo, pale ambapo pana waka moto utapaswa uende upadhibiti. Na kama mnakuwa wengi, basi kama itakuwa ni shida kubwa, unapaswa upige simu haraka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Sasa huku mtaani kuna information nyingi tunapeana sisi wenyewe. Mwingine anakuambia moto unazimwa na mchanga. Kwa hiyo ukiona moto katafute mchanga uje umwagie pale ndio uzime huo moto. Lakini pia kuna watu ambao tayari ni waoga. And what if tatizo labda limeanzia kwenye hiyo switch unaomwambia mtu akazime, yule pale anafanyaje?
Don't panic. Hicho ni cha kwanza. Yaani tukiwa na hii hali Bantu, ni kwamba hatutoweza kupata madhara mengine. Panic inaleta na pressure ambayo itakufanya wewe ufanye itakufanya wewe usifanye kiusahihi, lile zoezi lisiwe kiusahihi kabisa.
Usijue cha kufanya.
Utakapoacha kupanic, kumbe utakufanya hata kifaa sahihi cha kuzima moto uweze kukifikia. Na hilo swala la mchanga kuzima moto ni kweli, mchanga unazima moto.
Okay.
Lakini sasa kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, upatikanaji wa mchanga siku hizi baadhi ya sehemu umekuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu sana.
Ndivyo wakatambulisha, wakatengeneza hivi vifaa vya kisasa vinavyoweza kuzima ule moto kwa haraka, na vinasaidiwa na wewe binadamu mwenyewe. Ni hand operated, kwamba utachomoa pini ya usalama, utaelekeza sehemu ambayo kuna moto na kuminya, na moto utazimika. Na kumbe kama kutakuwa na watu wengine pembeni, wataweza kupiga simu haraka namba 114.
Namba 100.
Tatizo sio 14 bure.
Jamani Mbantu, hebu iandike hiyo namba 114 kwa msaada wa wazima moto. Msije mkasema oh, namba hatuna, namba hazijatolewa. Ichukue hapa The Bantu, leo tumesema mapema 114. Haya, tuendelee.
Na hiyo ambao umewasisitiza ni jambo la muhimu sana.
Sana.
Watanzania tulio wengi hatuna kasumba kuhifadhi namba mbalimbali za dharura. Likitokea tatizo, tunachofanya sisi ni kwenda kushuhudia ni nini madhara ya pili ambayo yatatokea pale, pasina kufanya assessment kwamba ninapokwenda kushuhudia labda lile tukio linahusisha mlipuko, mimi ambaye nakwenda pale karibu, je, nipo katika hali gani ya usalama?
Nasogea eneo lile.
Pasina kuona kwamba umeona mbali, basi hebu tumia namba zile za dharura ambazo zipo pale kufanya nini? Kupiga simu kwa haraka. Kwa hao Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakaweza kufika na kuweza kusaidia pale. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikalipuka, vinaweza vikatoa Toka pale vikawa vina sumu kali, wewe ambaye umekaa karibu, sio kwa hapo tu, vikawa hata
Kwa umbali fulani,
kwa umbali fulani na kwa muda fulani baadaye Inaweza kukudhuru, kwa sababu utakapovuta moshi hujui pale kile kitu ambacho kinaungua pale kina kitu gani.
inaweza kukudhuru.
Wewe umeenda tu kwa faida ya kunufaisha macho yako na ubongo wako kwamba ulishuhudia kitu fulani, lakini kumbe unashindwa kuchungulia madhara ambayo yapo pale ni yapi.
The Bantu, The Bantu.